Anytime from now wanaweza kuwa wakitangaza ni nani alishinda kura.
No elections results I will announce. We will vote again as Tanzania.
Hoya guys, back to our YouTube channel. Thanks for your great support and show me like hii video ili uweze kufikia watu wengi. Juu inasikitisha wakati ambapo kwanza wananchi 700 na kuendelea wameweza kuaga dunia. Cha pili, nataka nikuonyeshe namna ambavyo wananchi wamekasirika wakaingia kwa kila maduka ya yule mfanyakazi wa serikali na kuhakikisha kwamba kila mtu anatoka na kifaa ambacho kitaenda kumsaidia kwa nyumba. And ukweli wa mambo ni kwamba nataka nikuchezee uangalie venye Watanzania wenyewe wamejaribu kuvuruga nchi ya Tanzania, wamechoma barabara, wamechoma maofisi kwa sababu ya dictatorship ya Madam Samia Suluhu. Ya tatu, nataka nikuonyeshe venye wananchi wa pale wameamua kwamba wataendelea na maandamano until Samia Suluhu aweze kusurrender. Vitu vitatu nataka nikuonyeshe. And inasikitisha sana guys, very very painful wakati ambapo Watanzania hawana nchi venye tunaongea saizi. Na nikaona nikuambie uweze kunilaikia hii video mapema ili uweze kufikia watu wengi kama kawaida. Na wewe ndio fan wangu, na wewe ndio umekuwa ukisupport hii channel, so hakikisha umeilike. Na kama huko upande wa Tanzania, nyinyi ni mandugu zetu, lazima tuko na nyinyi bamba tu bamba, tunawapatia support, full support. Tunawasaidia kupost ziweze kuonekana kwamba Tanzania president amekuwa dikteta na imefikia mahali ameanza kuwa kigeugeu na imefikia mahali ameanza kuwa muuaji, because mtu akianza kuua wananchi wakati ambapo wanaandamana, huyo ni muuaji, lazima aweze kuwa exposed. So ensure umelike video, na nasema asanteni sana wapenzi watazamaji. Nataka nikuonyeshe kwanza venye wananchi wa Tanzania wameamua kupora kila duka. Kama uko na gas kwa duka yako na wewe ni mfanyikazi wa serikali, lazima tutapita nayo. Namba 2, kama wewe ni mfanyakazi wa serikali na uko na magari, lazima tutazichoma. So kile kitu na ambacho kilifanyika pale, kama wewe ni mfanyikazi wa serikali, lazima uweze kuflee, utoke nje ya nchi, uachie wenye nchi nchi yao waweze kuikomboa. Hiyo ndio story ilikuwa pale, hiyo ndio mambo yalikuwa pale Tanzania. Angalia hii picha.
Kodi zetu hizi beba zote. Mamae choma na kituo hiki. Kuma nina zawa. Beba mali, choma mzigo tuondoke. Maneno. Kodi zetu hizi.
Number 2, Watanzania wamedeclare kwamba wao wanaenda kuandamana in good 5 days ili ku make sure Samia Suluhu anaenda nyumbani, and without that maandamano hayataweza kukamilika pale nchini Tanzania. Hakutakuwa na mwisho wa maandamano, maandamano yataendelea kushuhudiwa.
Wanapigwa kila mahali kuma mamake. Mpaka arudi Ubungo wasenge hawa. Piga mwendo kasi, mwendo kasi, mwendo kasi ya Makuma. Mwendo kasi hapo. Mwendo kasi. Tanzania. Mwendo kasi imeharibiwa Kisenge.
Tunarudia, kwa usalama wa taifa letu, jeshi lichukue nchi. Kwa usalama wa taifa letu, jeshi lichukue nchi. Jeshi lichukue nchi. Jeshi lisipochukua nchi, jeshi lisipochukua nchi, sisi tumechanganyikiwa, sisi hatuelewi. Jeshi lichukue nchi.
Mandela Road maeneo ya TOT. Hii ni Tabata Mwananchi kumenuka. Kama mnavyoona mwananchi kumenuka. Kumenuka. Kama mnavyoona kumenuka, hii ni Mandela Road Tabata Mwananchi. Tunaenda maeneo ya TOT. Kwa mabango hayo. Rudi lazima uawe. Haya, yuko wapi? Awepo Tanzania.
And number 3, Wakenya pia wamejaribu kureactia kwa huyu Mama Samia Suluhu.
Mr. Speaker, nataka ni summarize na hii mada ya huyu mama. Huyu anakaa macho kama pusi. Huyu mama Samia Suluhu Hassan. Wewe Mama Suluhu Hassan, mimi kama Nuru Okanga right now I'm standard 8. Oh, okay, nimesahau hujui Kizungu. Haujui Kizungu. Wacha nikuongeleshe na Kiswahili. Saa hii mimi ni mtu wa darasa la 8 na saa hii niko kidato cha pili. Hiyo ndio unaelewa. Na nikikuja Tanzania naweza fundisha hawa Tanzania wako wote Kizungu. Na Mama Suluhu Hassan nilikuambia, na mimi sitaki ugomvi na wewe. Na ukifungua ugomvi mimi niko chonjo. Heshimu wa Kenya. Sisi kama Wakenya hatuzaangi viwete. Ukirudisha Wakenya wetu, pia sisi tunachukua viwete wako tunaweka kwa container tunarudisha. Wanaombaomba hapa town OTC wamejaa, wanakaa pale kama siafu. Mama Suluhu Hassan, tafadhali, Kenya pesa yetu iko na dhamana kuliko yako. Wasichana wako wanafanya hapa Umbochi, wanakuja wanajenga magorofa huko Tanzania. Akitoka hapa na 10,000, yeye ni bilionea Tanzania. Heshimu wa Kenya venye unaheshimu ukienda kwa choo, ukikunya mafi Yesu rudi kwa matako. Heshimu wa Kenya kabisa, Mama Suluhu Hassan. Na ukiendelea hivyo, mimi nakuja kukutafuta one on one, tuingie kwa kitanda nikutoe kutu, kwa sababu mimi ni mwanaume. Mimi nataka mnitafutie huyu mama. Kama hawezi fikiria, mimi nanyorosha yeye kwa kitanda, kwa sababu najiamini.
Inaonekana huyu mama kutu ndio inamsumbua. Kila saa anaguza Kenya, kila saa anaguza Kenya. Last month unataka mwanaume Mkenya, tutakupatia PK Salasi akuoe. Sisi hatutaki ujinga, heshimu nchi yetu. Kama nchi yako umetengeneza, haungekuwa unaturushia hapa viwete. Beba viwete zako peleka huko Tanzania. Unasema umeunda nchi na Wamasai ndio wanatuuzia dawa za kisonono hapa Kenya kutoka Tanzania. Wasichana wako wanakuja wanatupea kisonono, yenu unatuma Wamasai wanatuuzia kisonono kidawa. Wewe mama wewe, Samia Suluhu Hassan, hii ndio mara yangu ya kwanza na ninakupatia onyo. Don't touch Kenya. Okay, hujui kizungu. Usiguze Kenya. Usiguze Kenya. Kenya tumesoma kama mimi ni mtu I'm standard 8 but I'm speaking English. When I'm coming to Tanzania, I speak nini sasa? I'm very wise man. Hujui kizungu. Naambia mama Mr. Speaker nikisummarize. Huyu Mama Samia Suluhu ako na tabia mbaya katika nchi yetu. Na hiyo isemwe ukweli. Kama hata ng'ombe wanyama wa Mama Suluhu Hassan wa kike wanatoka huko wanaingia huku Kenya, wanachukua mimba wanaenda kuzalia huko. Tuna provide mpaka wanyama wako. Mawanyama wetu wa kike wanawapea mimba, alafu natudharau. Sisi tumefunga ndume, simba zile zinapeana simba za kike huko mimba, alafu wewe unasimama kwa media unasema ati kama huwezi wewe ni Mkenya usifanye huku biashara. Biashara kumbafu wewe. Wewe kwanza hauna mzee, na mimi nitahakikisha, I swear before God, I swear, na hapa mbele ya Mungu juu kizungu, na hapa mbele ya Mungu nitahakikisha nimeingia Tanzania na nikuje kimawimbi mawimbi hapo State House na tujifungie huko ndani. Usipotoka na mimba na jinyonga. Walai. Heshimu wa Kenya wewe. I rest my case.
Tuelekee kaunti namba 48 ambapo serikali ya Tanzania imepeleka majeshi yake kwenye maeneo yaliyokumbwa na machafuko ya maandamano katika jiji la Dar es Salaam. Majeshi hayo yanaendelea kushika doria kuhakikisha kuwa utulivu umerejea nchini humo na kuwazuia waandamanaji kutoharibu mali. Maandamano dhidi ya uchaguzi uliofanyika Jumatano wiki hii yameingia siku ya tatu huku Watanzania wakisubiri kutangazwa kwa mshindi wa uchaguzi huo. Mipaka ya Namanga na Isebania imesalia na taharuki huku wachuuzi wakishindwa kuvuka mpaka kutokana na kuhofia usalama wao.
Haiwezekani eti uchaguzi unafanyika alafu opposition leader yuko ndani. Hizo ni kura gani aise? Si bora tu, yani bora kuliko kungekuwa na uchaguzi jana. Jana ungefanya sherehe kumwapisha huyu mama, sababu hakuna uchaguzi hapo aise. Hii ni kutu watu wanatekwa msee, watu wanateseka huku Namanga kila mahali msee, Arusha cheki, hakuna uchaguzi hapa aise. Msimamo wetu ndo kama hivi unavyoona moto hapo aise. Hatutoki hapa mpaka mambo yaeleweke leo.
Yaani Mama Samia kenye unafanya, yani tunakuangalia. Alafu tunakudiglo sisi kama majenzi wa Kenya. Yaani backup tunayo kabisa Tanzania mama. Na tunaja. Tunakwambiaje? Tunaja.
Hali mpaka sasa hivi, kwanza tunachokichukia kwa mpaka sasa hivi kwamba mama, kwanza tunachukia hizi bango kwanza zinazosema kwamba ni kutiki tu, ina maana hakuna upinzani. Pia mama kweli hatumtaki mama, lazima must go, aondoke kabisa.
Madarakani kwa sababu hamna uchaguzi wa kumpigia mtu mmoja kura. Anajichagua mwenyewe. Hatuwezi mtikia Mama Samia mwenyewe kura. Ni watekaji, watu wanaonewa, watoto wanauliwa.